Bwana Yesu asifiwe. Mulamwa Kitimoto tena kwenye madhabahu jioni ya leo. Siku ya leo nataka kukuhimiza hivi ndugu yangu, dada yangu, wewe ambaye umekaa kukata tamaa, wewe ambaye umekaa kuchoka, wewe ambaye umeamini Mungu mpaka unasikia kana kwamba Mungu amekuacha, wewe ambaye umeomba Mungu lakini huoni akitenda, wewe ambaye umekaa unaona kana kwamba kuna watu walikuroga, kuna watu waliweka vizuizi katika maisha yako, wewe umekaa ukaona kana kwamba Mungu hayuko tena. Maandiko yanatuambia nini katika kitabu cha Wafilipi? Biblia inasema, mimi niliaminilo ndilo hili, yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ni lazima ataimaliza hadi siku ya Kristo kuja. Haijalishi umekaa miaka mingapi katika dunia hii, haijalishi umeomba Mungu miaka mingapi, haijalishi umetafuta Mungu miaka mingapi, haijalishi ukoo inasema nini, majirani, marafiki wanasema nini, lakini amini ya kwamba Mungu anasema yeye aliyeanzisha kazi ndani yako ni lazima ataimaliza. Yeye aliyekupangia ya kwamba utaishi maisha mazuri ni lazima atatimiza. Yeye aliyekuandalia ya kwamba utakaa katika maisha ya kumpendeza ni lazima ataimaliza. Yeye aliyeanzisha kazi ya huduma ndani yako ni lazima ataikamilisha. Yeye aliyeanzisha ujenzi wa imani katika maisha yako, yeye aliyeanzisha safari ya uzima wa milele ndani yako ni lazima ataimaliza. Haijalishi watu wamesema nini kukuhusu, haijalishi watu wamefanya nini, haijalishi ni watu wangapi wamekuzuia, haijalishi unaona nini mbele yako, haijalishi unaona vizuizi mbele yako, haijalishi unaona mambo gani mbele yako, lakini wewe amini ya kwamba, wewe amini pamoja na mimi ya kwamba aliyeanzisha kazi ndani yako ni lazima itaimaliza. Na Biblia inasema ya kwamba yeye akisema anakubariki, atakubariki. Hakuna awezaye kuzuia. Hata wachawi waroge usiku na mchana, hata waganga wafanye nini, hakuna yeyote atakayezuia baraka zako, hakuna yeyote atakayezuia hatima yako, hakuna yeyote atakayezuia maisha yako, hakuna yeyote atakayezuia mipango ya Mungu kutimia katika maisha yako. Maana ni yeye ameanzisha kazi ndani yako, ni yeye ameanzisha mpango wake katika maisha yako, ni yeye ameanzisha mradi wake katika moyo wako, katika njia zako. Wewe uko hapa saa hii unasema mimi sijui nitafanya namna gani, nimeomba miaka mingi, nimetafuta Mungu muda mrefu. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie hivi, yeye aliyeanzisha hiyo kazi ndani yako ni lazima ataimaliza. Wewe saa hii unafanya kazi, unaona hupati pesa, uoni ukikaa na pesa, unashindwa pesa zako zinaenda wapi, pesa zako zina slide kwa mkono kana kwamba ni maji yanapita kwenye jiwe. Wewe usione kana kwamba umefanyiwa nini. Mungu aliyeanzisha kazi ndani yako, Mungu aliyekupatia hiyo kazi ni lazima ataitimiza. Kama ndoto yako ilikuwa ni kuendesha, ni lazima utaendesha. Kama ndoto yako ni kuoleka, kama ndoto yako ni kuoa, kama ndoto yako ni kupanda ndege, kama ndoto yako ni kufanya chochote kile ambacho unadhania katika moyo wako, ni lazima kitatimia. Hata kama wataweka vizuizi kiasi gani, ninataka kukupatia imani ya kwamba ni lazima itatimia. Amini pamoja na mimi, maana Biblia imeanza ikisema ya kwamba niliaminilo, chochote ambacho utaamini katika moyo wako. Maana Yesu hata alinena juu ya imani akasema ya kwamba wewe utakapoamini ya kwamba mlima huu ung'oke, ujitupe baharini, utang'oka kutokana na imani yako. Kwa hivyo wewe amini pamoja na mimi jioni ya leo ya kwamba yale yote ambayo unatarajia katika maisha yako, yale yote ambayo umekusudia katika moyo wako, yale yote ambayo umekusudia katika maisha yako, yale yote ambayo umekusudia juu ya jamii yako, juu ya familia yako, amini pamoja na mimi ya kwamba ni lazima yatatimia. Lazima Mungu atatimiza, maana ahadi ya Mungu, Mungu lazima atimize ahadi yake. Ahadi ya Mungu ni lazima itimie. Ahadi ya Mungu haiwezi ikazuilika na mtu yeyote. Ahadi ya Mungu haiwezi ikazuiliwa na kitu chochote. Mungu wetu si mdanganyifu. Mungu si muongo. Ni lazima atatimiza. Sijui wewe unaomba nini, sijui wewe unataka nini, lakini nitaka kuambia hivi, amini pamoja na mimi ya kwamba Mungu atatenda. Kwa heri, tutakapopatana tena wakati mwingine. Asante.